Tukiwa tunasherehekea vibe la uhuru, bado tutajazwa na zigo la burudani iliyokamilika. Ni Didas TV Festival 2024, yaani ni kali kuliko. Mchongo wa burudani utawahusisha magwiji wa burudani Achilian, Mr. Gave na Bella Mimuka. Ni tarehe 30 ya mwezi wa sita katika ukumbi wa James Mulengwa Baraka, kwa mtonyo wa shilingi 3,000 kawaida, 10,000 VIP, 20,000 VVIP. Show nzima itasimamiwa na mkali wa hizi kazi Simalito Mzee Babas. Didas TV Festival 2024 imepewa nguvu na Igwe Asukulu, MC Agustin, Kiza Damas na Majaliwa. Njoo tusherehekee vibe la uhuru na burudani iliyokamilika.
Eh bana, karibu sana wapenzi watazamaji wa Didas TV. Mimi ni Nosaka Luta Mjango ALS, nyuma ya kamera ndo ameshikilia vizuri sana kamera. Labda nikuambie mpenzi mtazamaji wetu ni kwamba leo tumekuja kumtembelea manaja ambaye anajulikana sana na watu wengi wanamfahamu. Atakuja kutuambia anaitwa nani, japokuwa namuita manaja, lakini jina lake mimi sitokuja kulitaja mbele yako. Yeye mwenyewe atakuja kulitaja jina lake, anaitwa nani na anajihusisha na kazi gani. Ni mtu ambaye anazoeleka sana, watu wengi wanamfahamu. Labda nisiongee sana, lakini wacha nimkaribishe kwanza atuambie mawili matatu kuhusiana na kazi yake. Karibu sana manaja.
Asante.
Labda ungejitambulisha kwa TV yetu ya Didas, unaitwa nani?
Ndiyo, kwa majina naitwa Kumba Ndale Pascal. Mimi ni mume wa mke mmoja na watoto watatu, na pia ni mganga kwenye hospitali yetu ya Baraka.
Yeah. Na leo tumekuja kutembelea, kuna mawili matatu ambayo tunataka tuzungumze. Pengine umetuambia jinsi ulivyo, wewe ni mme wa watoto watatu na unafanya kazi gani, umeshatuelezea. Labda ungetuambia tofauti na hiyo kazi, wewe ni nani kwanza?
Ndiyo, tofauti na hiyo kazi ya kinganga, mimi pia nahusika kusaidia wasanii, ama kwa jina nimejulikana zaidi sana ni kuwa manager wa msanii. Nadhani ndio kifupi.
Ya, na pengine tulitaka hapo tuzungumzie kuhusiana na umanagement wako ambao huwa unaendelea mara kwa mara. Pengine ungetuambia nini sababu ya wewe kumanage wasanii au ulijisikia kwamba utawasaidia kwa kipato ambacho uko nacho au ni kitu gani ambacho kilichokusukuma hapo manager?
Ndiyo, kusaidia wasanii na sio wasanii wote, zaidi sana ni wasanii wa mziki. Sababu mimi mwenyewe kwanza napenda mziki, ni kitu ambacho nikisikia, hata niwe na visirani, huwa napumzika nikisikia mziki. Na hiyo nilikuwa tangu ningali mtoto, nilikuwa napenda sana kusikiliza mziki, mpaka pale niliposema, japo sijakuwa na kitu, wakati nitakuwa na kitu, itabidi na mimi nianze saidia wasanii ili vipaji vyao vizidi kwenda mbele.
Na pengine mtu anaweza akasema kwamba ulipenda kitu. Inamaanisha kwamba hata kama ulikuwa unapenda kitu lakini uliwahi kukiingia ndani ndo ukakipenda ukaondoka ukawa unasimamia wasanii, si ndio?
Bo mimi mwenyewe kwanza sijaimbaka, lakini kitu kinakuwaka tu ndani mwangu niseme kama vile kipaji kia kupenda mziki, na ni hapo ambapo nilipata hiyo initiative ya kusema kwamba nianze simamia wasanii.
Yeah. Na watu wengi walikuzoea kwamba ulikuwa na management msanii wa Gesta na ameiti sana kwa nguvu zako ambazo ulikuwa unazifanya kwake. Pengine ungeambia watazamaji wajue kiufupi mlienda namna gani? Je, makubaliano yaliishia hapo au nini ambacho kilichosababisha mpaka ukafikia kuachana na Gesta?
Bo kuachana na Wagesta, hatukuachana naye kiivo. Si unajua muziki wa huku kwetu watu hawayaingilia ndani zaidi kama vile kuwasupport na hawayajiretrouver kama vile wasanii, na matajiri wengi hawajawekeza kwenye muziki. Ndio maana unakuya jikutana wasanii wakati wanapofanya hiyo kazi yao ya usanii, wakipata pale ambapo wanapata kidogo ya pesa, wanatoka na wanaacha ile kipaji yao ya wasanii nyuma.
Yeah. Na pengine tuliona posti yako ukawa umesema kwamba kama mziki wa Baraka umeshuka ni watu wa Ulaya ndo wamesababisha hayo yote, ndio maana mziki wa Baraka umeshuka. Pengine hatukuelewa maana ya kuzungumza hivyo, labda ungetuambia nini ulichokimaanisha humo ndani.
Ndiyo, hiyo nimeshapata malalamiko mingi ya kusema kwamba nilisema vibaya, Lakini kwa mwenye anajua mziki wetu wa Baraka na Fizi kwa mjumla, naye anapashwa kaniunge mkono kwa kusema kwamba mziki wetu unashuka ni sababu ya wadhamini wa Ulaya. Kwa sababu gani? Tunaangalia 2017 wakati kunafanyika festivale ama award ya Fizi mzima ilisimamiwa na watu wa Ulaya.
Hehehe! Tukiwa tunasherehekea vibe la uhuru, bado tutajazwa na zigo la burudani iliyokamilika. Ni Didas TV Festival 2024, yaani ni kali kuliko. Mchongo wa burudani utawahusisha magwiji wa burudani Achilian, Mr. Gave na Bella Mimuka. Ni tarehe 30 ya mwezi wa sita katika ukumbi wa James Mulengwa Baraka, kwa mtonyo wa shilingi 3,000, kawaida 10,000, VIP 20,000, VVIP. Show nzima itasimamiwa na mkali wa hizi kazi Simalito Mzee Babas. Didas TV Festival 2024 imepewa nguvu na Igwe Asukulu, MC Agustin, Kiza Damas na Majaliwa. Njoo tusherehekee vibe la uhuru na burudani iliyokamilika.